WATU WAWILI walifikisha mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kuingilia mfumo wa kompyuta wa benki wa CRDB na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 13.8. Washtakiwa hao ni Riziki Kanena mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mkazi wa Mikocheni, Laurentina mkazi wa Akamela Karagwe mkoani Kagera. Wakili wa serikali akiwasomea mashtaka hao wamedai kati ya Julai 3 na Juni 3 mshtakiwa Riziki akiwa Mikocheni wilaya ya Kinondoni kwa nia ovu aliingia mfumo wa kompyuta wa benki wa CRDB kisha ajipatia kiasi cha shilingi milioni 13.8. Imedaiwa kuwa tarehe hizo mshtakiwa Riziki alitumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la Yusufu Mboko kisha aliiba kiasi hicho kwa kutumia laini simu ya Mboko bila kutoa taarifa kwa umiliki wa mtandao. Pia katika shtaka la nne linalomkabili Laurent inadaiwa tarehe hiyo akiwa eneo la Akamela Karagwe mtaa wa Mlamba vijijini mkoani Kagera alipokea shilingi milioni 5.5 katika wakati akijua ni mali ya wizi. Aaron amedai upelelezi na ushauri huo haujakamilika, hivyo aliomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine. Baada ya kusomea mashtaka hayo, hakimu mkazi Kisutu Pamela Mazengo amesema washtakiwa hao hawaruhusiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi. Hakimu Pamela ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 14 kwa ajili ya kutajwa na kushtakiwa hao wamerudishwa rumande. Hii ni NiaMedia, usisahau kusubscribe, share pamoja na kucomment.